Kuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu. Oh, Jehova umetamalaki, jina lako ni kuu, tunakupa sifa na heshima, oh adhama, haulinganishwi, wewe ni Mungu wa pekee.
Mpendwa msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu Alhamisi hii njema ambayo Bwana ametupa neema ya kukutana pamoja nawe katika siku hii njema. Ningependa nikuletee ujumbe wa kinabii ambao utaenda kusimama pamoja nao, ambao unatoka katika kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 17 mpaka wa 20. Je, jina lako limeandikwa mbinguni? Luka sura ya 10 mstari wa 17 mpaka wa 20. Biblia inasema hivi: ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nimemwona shetani akishuka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Naomba nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninalihimidi jina lako kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Asante Baba wa huruma kwa sababu ya upendo wako. Asante Mungu uliyejaa wema na fadhili kwa kutupa neema ya kukutana pamoja na msikilizaji wangu huyu siku njema hii ya leo. Baba, ni huruma zako tu Mungu ambazo zimeendelea kuwa pamoja nasi. Umetupigania, umetutia nguvu, umetuwezesha. Wema wako na fadhili zako zimetembea pamoja nasi, uko tayari kututangulia tena. Mungu wangu mwema, ninaomba rehema zako na fadhili zako zikatuatamie sasa tunapoenda kujifunza neno lako, na Roho Mtakatifu ukaseme nasi. Wema na fadhili zako Baba ninaomba zisitupungukie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, ninamtukuza Mungu kwa jinsi ambavyo anaendelea kututia nguvu kukutana pamoja nawe katika kipindi hiki cha Amka na Yesu. Maneno haya ambayo tumeyasoma yanasimulia tukio ambalo wanafunzi wa Yesu 70 walivyokuwa wametumwa na Bwana Yesu kwenda kuhubiri Injili. Na hili lilikuwa ni jaribio kama la pili. Jaribio la kwanza, Bwana Yesu aliwatuma mitume wake 12, na safari hii aliwatuma sasa wanafunzi 70 kwenda kuhubiri Injili. Akawaambia, nendeni katika maeneo ambayo Biblia inasema kwamba aliwatuma kwenye maeneo ambayo asingeweza kufika kimwili. Kwa hiyo akaamua kuwaagiza kwenda kuihubiri Injili katika maeneo hayo. Lilikuwa ni zoezi muhimu ambalo alikuwa anataka kuwapima wanafunzi hawa jinsi ambavyo wanaweza wakayatumia yale ambayo walikuwa wameyaishi pamoja naye, amekuwa akiwafundisha. Je, wangeweza kuya-apply hayo mafundisho katika kuihubiri Injili? Na ndipo maandiko anasema hapa katika Luka sura ya 10 mstari wa 17 mpaka wa 20 kwamba wanafunzi hawa 70 walivyorudi, walirudi na furaha kweli kweli. Wanamwambia Bwana Yesu, usifanye mchezo, maana hata pepo wachafu wanatutii kwa jina lako. Yesu kwa upendo kabisa akawaambia, wakati mpo huko huko mnahubiri Injili, niliona jinsi ambavyo shetani mnamtandika. Niliona nguvu ya jina langu ikifanya kazi juu yenu. Nikamwona yule Bwana akishuka akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Halafu akagusia ule uweza ambao ameuachilia juu ya kanisa, jinsi unavyotenda kazi. Akasema katika ule mstari wa 19 ya kwamba tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Mpendwa msikilizaji wangu, huu ni ukweli ambao Mungu amekwisha kuuachilia juu ya kanisa. Kama kanisa hauwezi ukautumia, hiyo sio shida ya Mungu. Lakini ukweli ni kwamba Bwana Yesu amekwisha kuachilia uweza mkubwa sana juu ya kanisa. Uweza huu anasema kwamba tunaweza tukakanyaga kila nguvu za shetani, kila nguvu za mawakala wa kuzimu, tunaweza tukawakanyaga na kuwavuruga, na wala hakuna kitu ambacho kinaweza kikatudhuru. Huu ni ukweli ambao kanisa linapaswa kutambua. Mtu awaye yote aliyezaliwa mara ya pili kwa damu na maji, aliyezaliwa mara ya pili kwa Roho Mtakatifu, aliyezaliwa mara ya pili na huyu Bwana Yesu, Biblia inasema ya kwamba hakuna nguvu yoyote ya kuzimu ambayo inaweza ikamdhuru, kwa maana amepewa mamlaka. Amepewa huyu mtu ambaye amezaliwa mara ya pili, ameketishwa pamoja na Kristo katika ufalme, katika kiti cha enzi juu kule mbinguni. Kwa hiyo ana uwezo wa kuoperate kwa standards za kimbingu, ana uwezo wa kufanya kazi kwa uwezo wa kimbingu. Na Yesu anasema tutaweza kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Anatumia taswira hii ya nyoka na nge, yani kila aina ya nguvu za kuzimu tunaweza tukazikanyaga na kuziharibu, wala hakuna kitu kitakachotudhuru. Hii ni ahadi ya Yesu ambayo ametupa. Lakini mstari ule wa 20, Bwana Yesu anatoa tahadhari. Anasema tusifurahie kwa jinsi ambavyo tunaweza tukakanyaga hizi nguvu za kuzimu. Si jambo ambalo tunapaswa kufurahia sana. Lakini jambo pekee ambalo ni la msingi sana kufurahia ni pale tunapoona majina yetu yameandikwa katika kitabu cha uzima. Majina yetu yameandikwa kule mbinguni. Majina yetu yanapoandikwa kule mbinguni, maana yake ni nini? Tumekwisha kuhakikishiwa habari ya ufalme wa mbinguni. Tumekwisha kuhakikishiwa habari ya ile mbingu ambayo Yesu ameenda kuitengeneza miaka karibu sasa 2000 na tumekwisha kuhakikishiwa ikiwa majina yetu yameandikwa katika kiti cha enzi, yameandikwa kwenye kile kitabu cha uzima. Wakati wowote linapotumika jina la Yesu, jina la Yesu limejaa nguvu. Jina la Yesu linapooperate linaweza likatenda mambo makubwa sana. Na wakati mwingine huwa halijali mazingira. Wakati mwingine huwa halijali ni nani ambaye analitumia. Maadamu limetamkwa jina la Yesu, Yesu aweza kufanya operation kwa sababu analitetea jina lake. Anaweza akafanya operation. Ndio maana usishangae Yesu aliposema pale wanafunzi wake walipomuuliza kwa habari ya dalili ya kurudi kwake mara ya pili, walipokaa naye wakamuuliza, Yesu aliwaambia, msishangae siku zitakapokaribia kurudi kwa mwana wa Adamu, msije mkashangaa makristo wa uongo watakavyoibuka, watakaofanya ishara na miujiza mikubwa, na wanaweza wakawadanganya hata wale ambao ni wateule. Siku ya kwanza ninakutana na unabii huu, ndani ya moyo wangu nilianza kuupinga. Nikawa ninasema kwamba sio rahisi wateule wakadanganywa na manabii wa uongo na makristo wa uongo na walimu wa uongo na wachungaji wa uongo na wainjilisti wa uongo. Nilikuwa mpumbavu kweli. Lakini jinsi ambavyo nilivyoendelea kukua kiroho, nilivyoendelea kumjua Mungu, ndivyo nilivyokuja kugundua unabii huu ni kweli kabisa. Kanisa la leo tunaloliishi, unaweza ukaona jambo hili lilivyo wazi. Unaweza ukaona jinsi ambavyo makanisa mengi, madhehebu mengi yanavyodanganywa na manabii wa uongo na walimu wa uongo na wachungaji wa uongo na kila aina ya makorokoro ya uongo ambayo Bwana Yesu aliyatabiri, leo yanatendeka kwenye kanisa la leo. Unaweza ukaona jinsi ambavyo wateule wanadanganywa.
Wateule wanavyogeuzwa kabisa. Ni mtu ambaye anampenda Yesu kweli kweli, lakini anageuzwa. Ndio maana usishangae jinsi ambavyo vitu vya kimwili vimetawala leo kwenye haya makongamano ya watu ambayo wanataka faida za kimwili zaidi kuliko za kiroho. Uweze ukakuta dhambi ikikemewa, uweze ukakuta watu wanapazia kutaka utakatifu, lakini kwao vitu vya kimwili ndio vimetawala. Mpendwa msikilizaji wangu, furaha pekee ambayo tunaweza tukaifurahia ni pale ambapo majina yetu yatakapokuwa yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Sijui mpendwa msikilizaji wangu, je, jina lako limeandikwa mbinguni? Jina lako limeandikwa mbinguni? Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msifurahi kwa jinsi ambavyo pepo wanawatii. Pepo awaye yote akisikia linatamkwa jina la Yesu atatii. Pepo awaye yote akisikia jina la Yesu atakimbia. Lakini hiyo sio garantia kwamba wewe ni mtu wa mbinguni. Ndio maana lazima tujitathmini kila wakati. Mtume Paulo anasema yeye ajidhaniaye kuwa amesimama aangalie asianguke. Kila wakati ni vizuri sana tukawa tunajifanyia evaluation, tuwe tunajitathmini kama tunaenenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu, kama tunaenenda na Mungu, kama tunatembea na Mungu, isije ikawa tunatembea peke yetu. Mungu alikwisha kutuacha siku nyingi. Mpendwa msikilizaji wangu, je, jina lako limeandikwa mbinguni? Yamkini wewe ni mtumishi wa Mungu mzuri, yamkini wewe ni mwombaji mzuri, yamkini wewe kweli hakika umekuwa ukiona mambo mazuri katika ulimwengu wa roho, yamkini wewe Mungu amekuwa akikutumia katika mambo mengi. Je, waishi sawa sawa na mapenzi yake, ya kwamba hata kesho akija au leo akija, jina lako limeandikwa kwenye kile kitabu cha uzima? Au kwa sababu umekuwa ukiona ukitenda ishara, miujiza na maajabu, unajiona unayo ile garantia ya kuingia kwenye kiti cha enzi, unayo garantia kuingia kwenye ufalme wa mbinguni? Jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima? Je, jina lako limeandikwa mbinguni? Mpendwa msikilizaji wangu, hili ni jambo ambalo unapaswa kujihakikishia ikiwa umemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na unaishi sawa sawa na kutubu kwako, unaishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu, hakika jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Hakika jina lako limeandikwa mbinguni. Kama jina lako halijaandikwa, hata kama ukifa tukakuzika na mamilioni ya watu, haitatusaidia. Maana Biblia inasema kwamba heri wafu wafao katika Bwana, maana matendo yao yaambatana pamoja nao. Na hakika mtu anapokufa hukumu huwa inaanza hapo hapo. Hakuna namna ambavyo tunaweza tukakuombea wewe ulikuwa ni mwenye dhambi, halafu umeishi maisha ya dhambi, umefia katika dhambi, eti unasubiri ya kwamba tutakuja tukuombee kwamba utaenda mbinguni. Maandiko yanasema baada ya kifo ni hukumu. Hakuna maombi ambayo yanaweza yakakufanya wewe uje uwe mtakatifu wakati umekufa kwenye dhambi. Hayo ni mafundisho ya uongo na tena ni ya upotofu kabisa. Na ingelikuwa hivyo, huyu Mungu angekuwa ni feki, angekuwa ni Mungu wa Kichina kabisa ambaye ni feki. Watanzania wengi tumezoea kuona vitu vya Kichina kama ni feki. Mungu angekuwa na staili ya namna hiyo, angekuwa ni Mungu feki, kwamba mtu afe kwenye dhambi tumwombee awe mtakatifu. Huyo Mungu angekuwa ni feki. Mungu aliye hai aliyeumba mbingu na nchi anasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Na ukifa ukiwa katika dhambi zako, hata kama akija askofu mkuu, akija mtume na nabii, wachungaji wote Tanzania nzima wakusanyike kwenye kaburi lako kukuombea, hakutakuwa na msamaha mbele ya Mungu. Baada ya kifo huwa ni hukumu. Sitafurahi moyoni mwangu na maisha yangu ya utumishi. Limekuwa ni lengo langu katika maisha yangu kutamani mtu ampokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hata kama ikiwa ni mtu mmoja katika huduma ambayo ninaifanya. Moyoni mwangu huwa ninajiona ni formula nzuri. Bwana Yesu anazungumza katika Luka sura 17 mstari wa 10 ya kwamba huwa kuna furaha kubwa mwenye dhambi mmoja anapotubu. Kwa hiyo mwenye dhambi mmoja anaposikia sauti ya Roho Mtakatifu na kukubali kutubu, kwangu huwa ni milestone nzuri mbele ya kiti cha enzi. Mpendwa msikilizaji wangu, je, unajisikia ndani yako siku hii ya leo ukaweke kumbukumbu mbele ya kiti cha enzi? Ndio siku uliotubu, uliokubali kugeuka, uliokubali kumgeukia Yesu, uliokubali kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Je, uko tayari? Mimi ningependa kwenda kuomba pamoja nawe. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya mpendwa msikilizaji wangu huyu ambaye amesikia ujumbe huu na yuko tayari kukupokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ni furaha kubwa mbinguni mwenye dhambi mmoja anapotubu, e Mungu wangu. Nami ninaomba moyo huu ambao uko tayari, ninaomba Bwana uupokee. Ninaomba Mungu wangu uupokee. Na ninaomba Mungu wangu jina lake likapate kuandikwa kwenye kiti chako cha enzi na kwenye kitabu kile cha uzima. Mpendwa msikilizaji wangu, wewe ambao unasikia unataka leo kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, jina lako liweze kuandikwa kwenye kitabu cha uzima. Jina lako liweze kuandikwa mbinguni. Hebu fuata maombi haya. Sema, Bwana Yesu, nimesikia ujumbe wako, nami nimekubali kutubu mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, ninakuomba unisamehe. Ninakuomba unisamehe Bwana Yesu. Nimekutenda dhambi wewe peke yako. Bwana, ninaomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, ninaomba damu yako inisafishe uovu wangu wote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote. Ninaomba unisafishe kwenye roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu. Kuanzia leo ninamkataa shetani na mambo yake yote. Kuanzia leo ninakupokea Yesu karibu ndani ya moyo wangu. Uniongoze nikutumikie wewe katika jina la Yesu. Amen. Kama umesali sala hii pamoja nami, basi wewe umeokoka na Yesu amekusamehe dhambi zako. Biblia inasema ya kwamba dhambi zetu zijapokuwa nyekundu sana, tukitubu Mungu wetu anatusamehe. Tena huwa hakumbuki kabisa dhambi zetu. Na maandiko yanasema kama magharibi na mashariki zilivyo mbali, ndivyo ambavyo Mungu wetu huwa anasamehe na kusahau. Ndugu yangu, Mungu amekusamehe wewe ambaye umekiri sala hii pamoja nami. Na kama umekiri sala hii pamoja nami, ni vizuri sasa ukatafuta kanisa lililo karibu nawe ambalo litakusaidia kujifunza neno la Mungu na kuomba ili uweze kukua katika kumjua Yesu. Ni muhimu sana ukatafuta kanisa ambalo liko karibu na wewe, ukajifunza neno la Mungu na kuomba, ukue ili uweze kumjua Yesu. Mungu wangu akutie nguvu na akusaidie. Roho Mtakatifu, ninakushukuru. Asante kwa sababu ya kila msikilizaji wangu ambaye amekuwa akinisikiliza katika kipindi hiki cha Amka na Yesu. Juma Alhamisi hii ya leo, Mungu wangu aliye hai, ninaomba baraka zako zikapate kuambatana pamoja naye. Ninakusihi Mungu ukamtangulie. Ninakuomba Mungu wangu mwema, mkono wako wa neema ukawe juu yake. Ninaomba ulinzi kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu. Ninaomba neema yako ya kumsaidia katika mapito ambayo Mungu anayapitia. Ninaomba mkono wako wa fadhili Mungu usimpungukie wala kumwacha. Ninakuomba Bwana, rehema zako na fadhili zako zikaambatane pamoja naye, ukamtangulie Bwana, ukamwinue, ukampiganie kila jambo ambalo kuzimu lilikuwa limekusudia kwa ajili yake. Baba, ninalitengua katika jina la Yesu, lakini kusudi lako Mungu likasimame juu yake, ukamtegemeze Mungu. Malaika wako wakampelekee msaada kwenye kila eneo ambalo atakuwa anahitaji msaada. Ninaomba neema ya afya njema, ninaomba baraka kwenye uchumi wake, ninaomba neema kwa watoto wake, ninaomba neema kwa wazazi wake, ninaomba neema kwenye mashamba yake, ninaomba neema kwenye mifugo yake, ninaomba neema kwa wafanyakazi wenzie, ninaomba neema kwenye kazi ya mikono yake. Mungu ukamwinue na kumbariki. Mungu wangu, ninakusihi neema yako isimwache wala kumpungukia kwa kadri ya rehema zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, kama umekuwa ukibarikiwa na kipindi hiki, na nikusihi sasa, hebu share, mshirikishe na mwenzio, ndugu yako, rafiki yako, mfanyakazi mwenzio, jirani yako, hebu mshirikishe kuungana pamoja nasi katika kipindi hiki cha Amka na Yesu kila siku saa 11:30 alfajiri mpaka saa 12 kamili. Mungu wangu akubariki. Kama utakuwa na jambo lolote ambalo unatamani kushare nami, namba zangu ni 0786969273, 0786969273. Nipigie simu au ukiona haipokelewi niachie ujumbe, nami nitakuja nikupigie niombe pamoja nawe. Ni mimi mtumwa wa Kristo Shagihilu wa Shagihilu, ninakutakia baraka za Mungu. Amen.